Fake. Ah, you have a silver bro, hakuna fake.
Malindi kuna silver.
But zimetoka, of course zimesafirishwa.
Young Jita zile zake ni silver. Anyway, tusifike huko. Ah, we mzee una bifu. I'm so shupavu kakangu, we una bifu. Sasa hivi nitakuwa mimi naja kupiga mimi picha sasa. Achana na hiyo iPhone yako. Kuna Nikon hapo. Kuletea Nikon. Mama, na Nikon. Alafu nakuletea paka director.
Wa kike ama wa kiume?
Wa kike.
Au si?
Wewe una wa kike, wewe una wa kike, mbona nataka nimpeleke wa kiume?
Tukopi. Oh, Hamsi Munga, by the way, Hamsi Munga nasikia anapenda sana.
Hao wengi wacheni uende kwa baba mlezi.
Hamsi Munga.
Wewe cheki, wewe kwa Yesu wa mtu mmoja tu. Alafu Yesu wajua mbinguni hata kwa binadamu jinsia zote. Hamzi Munga, mwachieni hawa watoto wote wa kike wamfuate yeye. Yaani nitaheshimu ile kauli yake kwamba la, let me usiende.
Ile ukisema ni mwanaume ama mwanamke hakuna shida.
Bado mwisho wa siku nitakuwa ninafanya makosa.
Kwa sababu kuna mwanamke msichana, kuna mwanamke ni kitu.
Mimi nasema hivi, mimi Lemmy nasema hivi.
Ile ukisema kijana ama mwanamke ama
Naomba basi nikwambie hivi, mimi kulingana, mimi ni mtu ambaye natii sana bro. Hata wewe unajua.
lakini hakukwambia usiseme ni mwanamke, usiseme ni kama usiseme ni Esther alikupatia yani.
Sasa bado nitakuwa nafanya makosa makubwa sana.
Niliona ikisema hivyo
Kuwa
kwamba ni Aisha Juma ndo alikuletea kama zawadi.
Aisha Juma ndo aliniletea dipi hiyo ya kamera.
Hiyo hiyo kamera.
Sio kweli.
Oh, si.
Sio kweli, si yeye. Lakini ni mtu mwingine tofauti.
Oh, sio mwanasiasa labda.
Sio mwanasiasa. Sio mwanasiasa. Labda nikikupa udaku kidogo, labda sio mwanasiasa hapo tu. Sio mwanasiasa.
Lakini ni mama hivi.
Yaani haezi kuwa mama wala mbaba bro.
Inakuwaje? Hope uko safi kabisa. Of course hii ni Shampuz Show na tuko na muda mwingine safi sana ambao tumetulia hapa, tumerelax hapa kiasi angalau tupige story nyingine safi safi. Of course mastori kibao, tumefika hapa tunataka kupiga story na mwamba fulani anaitwa Lemmy Lito. Watu wengi sana wanamjua ama wanamfahamu kama mtangazaji, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ana watu wengi sana, anafuatiliwa sana pia kwenye mitandao ya kijamii, marafiki, mafan base ni kubwa, ama watu ni wengi sana ambao wanamfuatilia. So nataka nipige story naye tujue inakuaje. Jamaa ametembea Malindi, tujue pia ni shughuli gani ambayo inamleta Malindi. Inaweza kuwa pia amemfuata yule ambaye mnamjua ama vipi? Inakuwaje bro? Uko poa?
Next time mimi mwanangu nenda kuhoji mimi. Haki ya Mungu.
Hamna noma, mimi nitakupa nafasi unihoji.
Mimi niko poa. Uko fresh? Happy New Year bro.
Happy New Year. By the way, tujaonana, tumekuwa tukionana sana kwenye mitandao.
Hatujaonana mwaka mzee, hatujaonana lakini tufuatiliana na tunaongea kwenye mitandao, ni kuonana hatujaonana. But mimi niko poa, labda uniambie harakati ziko vipi mzee.
Of course unaona harakati ziko fresh, tunaishi poa, unaona watoto wazuri wako kwa nyumba, nini mambo yametulia, tumelipa bili, kila kitu kiko fresh.
Wasema uchumi wa Ruto ukusumbue.
Au tusumbui sisi.
Mimi nafurahi mzee.
Au si?
Kuwa hapa mzee ni jambo moja ambalo najivunia sana mzee.
Au si?
Najidai bro sana.
Okay, nakubali sana Mwamba, nakuona wewe msee unakuanga funny funny sana. Unapenda wewe ni, of course wewe ni mtangazaji lakini kama comedian hivi, kama mshauri mshauri hivi wa ndoa lakini na vitu vingi sana. Man, bado una MC, unafanya vitu vingi sana kwa ni mtu mmoja lakini unafanya vitu vingi sana kwa pamoja. Mwanzo bro, hizo vitu una balance vipi?
Kwanza ni kushukuru kwa kunukuu vitu hivyo ambavyo ni ukweli navifanya na vinanihusu asilimia kubwa ni mimi mwenyewe. Kusema na balance vipi ni Mungu bro, ni Mungu, ni passion. Vile vitu nafanya vyote ni passion, ni vitu ambavyo navipenda kutoka moyoni mwangu. Yaani wewe labda kwa mtazamo wako ndio unaona udogo yateseka au mambo yateseka, lakini mimi binafsi mimi na enjoy bro. Mimi nafurahi kile kitu nafanya, so nimededicate passion Mungu, na mwisho wa siku napenda kujiongeza daily. Na napenda vitu vipya yani.
Okay.
Lakini mwisho wa siku as long as viko kwenye ile surround ya kitu ambacho nakitaka. Yes.
Una vibalance lakini Mwamba una familia lakini si familia ya baba na mama, yani una mrembo nini mpenzi hivi.
Na vibalance. Okay, ni mkweli, ni mkweli. Mpenzi niko naye, mpenzi ndio yule ambaye hamjaoana lakini mko kwenye mahusiano ambayo mnapanga kuoana. Ya huyo niko naye. Nampenda na ananipenda by the way, na tunafurahia mahusiano yetu, yani siwezi kudanganya bro, I'm happy yani. Like for real I'm happy.
You happy? Lemmy yako happy?
Mimi nafurahi bro.
Unakula vinono. Halalamiki sana kwa sababu uko busy, inaweza kuwa unatoka kipindi usiku, bado una vitu unafanya, bado unaenda kwa MC, bado unasafiri kufanya labda shughuli sehemu fulani fulani. Unajua mara mingi sana watoto wa kike wanalia sana kwamba attention na mwamba hizo kazi ziko nyingi, of course zina demand time yako nyingi.
Kuna time labda unalalamika labda time yako.
Kusema kulalamika, kawaida mwanamke kulalamika. Mwanamke kulalamika, lazima atalalamika.
Kawaida.
Akikosa kulalamika basi kuna jambo ambalo haliko sawa.
Aha.
Kwanza nimshukuru kwamba ananielewa. Ni mtu ananielewa, amevaa viatu vyangu na anajua kwamba hii vitu vyote nafanya mwisho wa siku naleta msosi juu ya meza. So nisipovifanya hakuna kitu itakuja kwa juu ya meza. So apende asipende, ni lazima ni akubaliane na mimi kwamba hii ndio njia ambayo mimi na huyu mchizi wangu ndo anafanya. So kulalamika atalalamika, lakini nitamuonyesha yenyewe sasa unalalamika una point kweli, lakini sasa hatuna otherwise yani.
Hii ndio njia.
So ni kitu kimoja ambacho najivunia, ni mtu ananielewa, ananiombea, alafu pia ni mtu ambaye ananitakia mema ni kiukweli. Ile hata yani wiki ipite mbona hujapata gig, yani ako worry, kwani shida iko wapi? Ni vipi? Yeye anaweza funga na kuomba kwa sababu ya mimi nipate kazi.
Au sio?
By the way. So ni mpenzi ambaye nampenda bro, nampenda bro, anafunga na kuomba msichana bro.
Mpaka ya kuombea kabisa nini? Safi bwana, mwana mniga wangu aende fresh nini?
Na katika maisha ukipata mtu ambaye anakuwazia mema bro, bila kinyongo, anakusupport, unaelewa, anakupa shoulder to lean, dem ni msubmissive, unajua ni kitu kimoja ambacho mimi nasema ni kama precious thing, yani ni kama dhahabu vile. So wewe itunze.
Okay.
Itunze. Haya ndo maisha bro, hakuna maisha mengine.
Ndio haya.
Haya ndo maisha bro. So na tuna move poa.
Oh, nice. Napenda sana eh? Sikudhani kwamba kuna siku Lemmy yuatulia kwamba anafika mahali ana relax. Yuatulia yuatulizwa fresh, lakini kitu kizuri.
Nakamuuni nini?
Ah, ukae muhuni lakini upo busy sana mpaka utasema ah, bana Lemmy hapana. Lemmy hayuko huko. Vizuri sana pia bro, nilikuwa nataka pia nijue uko kwenye kipindi cha Zima Taa na watu wengi wanakifahamu, lakini watu ambao hawakifahamu ni kipindi ambacho mara nyingi kinazungumzia mambo ya mahusiano sana.
Kwanza kwa yule ambaye hajui, Zima Taa ni kipindi ambacho kipo ndani ya Msenangu FM. Mimi niko pale kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 hadi saa 6 usiku niko na Bishop Michael Otieno, na kila Jumapili huwa niko pale kuanzia saa 4 hadi saa 8 niko na Mtubei na bei zake. Nikijibu swali lako la Zima Taa, ni kipindi ambacho kinaanza kuanzia saa 5 usiku hadi saa 6. Ni kipindi ambacho kinaongelea masuala mazima ya mahusiano, ya ndoa, unajua ushauri, kukumbushana, naelewa, kuelimishana. It's a sex education kwa kifupi. So ni kipindi ambacho kiukweli mazee najifunza mi pia zaidi yani. Si eti kwamba nafanya najua kila kitu, la hasha, lakini najifunza pia kupitia wale wasikilizaji, kupitia yule co-host ambaye niko naye pia. So ni kipindi ambacho chapendwa. Yaani naweza ushauri hata huyu ambaye anatazama, yaani naomba uchukue muda wako. Wallahi, yani Mungu mmoja na kwa pia ukinipa sikio hutaitamani kutoka hapo.
Okay.
Saa 5 mpaka saa 6 hapo tunaongelea maswala ya watu wazima peke yake. Na ushajua wewe mambo ya watu wazima ni nini?
Au sio?
Kanu, kadu, bamfyuku, kusala mbongi, vitu vyote hivyo yani hapo tunacheza navyo mzee.
Au sio?
Wewe mwenyewe unajua.
Najua by the way ni kipindi kizuri sana.
Wewe by the way ukisikiza wewe wasikiza na nani hiyo time?
Mimi na mpenzi wangu.
Nani?
Nitakuwa na mpenzi wangu.
Nani?
Unajua sasa mimi ndo nimeshika maiki. Ile siku nashika maiki nitakwambie. Nitakuwa navunja sheria za interviewing kwamba umeshika maiki alafu unawe interview anamhoji anahojiwa.
Bro, mimi na
Itakuwa unavunja sheria.
mmoja hojiwa.
Haitakiwi bro. Lakini ukishika maiki mimi nitakwambia nani.
Siku yako inakuja nitalipiza hii bro.
Nikupe maiki. Ile siku utakuwa na maiki bro.
Hii nitalipiza hii bro.
Hamna noma. Mimi nitakwambia tena, mimi sifichi bro. Mimi na tena hata nakuonyesha na picha yake kabisa.
Sijui kwa nini nikiangalia kamera nitabasamu bro.
Unapata changamoto gani labda wakati uko pale kwenye kipindi ama kila kitu kiko fresh? Unasema ndio unajifunza. Of course unajifunza, na pia kuna watu ambao wanakuja na shida zao, unakuta labda umezitatua. Mwanzo ni changamoto gani unapata, na pia ni feeling gani ambayo unapata wakati mmoja labda unakutana na mashabiki wanakuambia bana, wewe ndio uliniokolea ndoa yangu bro, bana nini na nini.
Niwe mwazi, mengi ambayo nayapata kwenye kile kipindi ni vitu ambavyo sikutarajia labda kwenye maisha nitakuja yapata kwa muda huu ambao uko sasa hivi. Nikimaanisha umri, nikimaanisha ile space ambayo niko, unaelewa, napatana na matatizo ambayo binafsi hata kukua kwangu sikuwayasikia.
Yeah.
Sasa ndo nayakuta, nasikia kwamba kuna maswala ya ndoa, kuna watu wako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unanielewa.
So huwa ni jambo zuri sana, tija kubwa sana, fahari kubwa sana kuona kwamba pale ambapo pana shimo unaliziba. Unaona kwamba mtu alikuwa haelewani na mpenzi wake, labda kuna masuala alikuwa hawezi fanyana na mpenzi wake, tena baada ya kusikiza kile kipindi naenda yakavifanye kweli, baada ya kwambia mazee saizi kama wangu alikuwa yani akifika home amechoka nini na nini, saizi yani akifika yani mchezo mzee, yani bamfuku yani cheki kuanzia saa 1 mpaka 12 asubuhi mzee.
Nimesikiza.
Yani nasema yani afurahi, hana kitu cha kulalamika. So unaona ni kitu ambacho umekiplant yani mazee kwenye maisha ya mtu, impact kubwa sana. Unaona huku nje ukitoka mtu akikwambia mazee uliniokolea, yani una feel tu yani ni Mungu, na unamuomba Mungu tu akupe zidi nguvu, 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 uzidi kuweka impact kwenye maisha ya watu wengi sana.
Okay.
Yes, kwa community.
Au sio?
Yes.
Napenda sana, kazi safi sana man.
Nashukuru bro.
Juzi kuna mtu kakupatia zawadi by the way. Kuna mtu alikupatia zawadi na baada ya kupatia zawadi kwenye comments, sisi tumekuwa na follow comments pale.
Yeah.
Sana sana kuna rafiki yako ambaye unaona ni kama ndugu yako Hamso Shupavu. Mwanzo ikianza na yeye, though kulikuwa kuna wengine pia ambao waliongea sana pale. Akasema kwamba kuna mtu alikuletea zawadi lakini kwa labda kwa faida ama kwa heshima yake kwamba haikutakiwa mtaje. Mwanzo hiyo zawadi ulipata lini? Ulipata wapi na ilikuwa zawadi gani?
Kweli niliingia ya Facebook kama kawaida yangu, huku ndo kazini kwangu pia. Kuingia DM nikakuta tu text, habari, by the way mimi nakufuatilia unavyofanya kazi MC, but naomba namba yako na kitu nataka kukutumanishia, but lakini nakuomba kwa heshima yako ukikipata, najua hutaamini, lakini kwa sababu najua wewe una moyo wa shukrani, utataka kusema ni mtu fulani mtu fulani, lakini naomba usinitaje kwa sababu yeye anaamini kwamba kufanya wema sio lazima ende ujitangaze, na yeye anafeel tu amefanya out of love na ndo hivyo yani.
Sio lazima uonekane. Ndio hivyo.
So mimi nilifurahi bro. Nilipata message kutoka Mash, poa hizi basi, nikaenda kuchukua mzigo wangu kuangalia hivi ni kamera bro. Kamera, na nilikuwa naangalia sijui na cost kama 72K hivi yani. So nilifurahi bro, nilifurahi, niliona kwamba sasa imagine mtu amenispot tu, sijui ni muda gani amenifuatilia, lakini amekufuatilia mpaka ameona huyu mtu acha nimpe hii kitu yani. So ni kitu kimoja ambacho mimi nakifurahia, na mimi nafurahi sana mashabiki wangu kama hawa, mashabiki ambao wanakuombea, mashabiki ambao wanakushauri, huwa ni kitu kimoja mimi nakifurahia bro. Yani naona da nakuwa, mimi nakuwa na grow. Alafu mi niko yule, niko easy bro yani. Niko
Sasa kwenye comments kama hizo za Hamso Shupavu alisema kwamba yezi kuwa mwamba, anasema ati mwenyewe alisema sitajwe. Huo ni shangazi yani, huo ni mama fulani alisema bana sugar mami fulani akasema bana acha kijana wangu nimweke vizuri.
Mimi kwanza nishukuru. Mimi hakuna kitu nafurahi kama comments bro. Yaani nafika muda mimi huzipitia nikazijibu hata zote sometimes kama na muda mzuri. Mimi nafurahi sababu comment section pale ni space ambayo inampa uhuru mtu kujieleza, kujifungua, kuongea chochote anachokijisikia. Kwa hivyo Fid Q alikwambia, kuna wimbo Fid Q alisema mfano uwe sokoni, aliulizwa swali na Saida Karoli, mfano uwe sokoni alafu ukutane na mwamba akwambie Shabani wewe ni mjinga sana. Sawa, akwambie Shabani wewe ni mjinga sana, utamjibu nini?
Mjinga. Wewe ndio mjinga zaidi.
Sasa hupaswi kumjibu.
Mjibu vipi?
Wewe unafaa unyamaze, kwa sababu ukimjibu utakuwa umempa nguvu ya kuamini kwamba ile fikra zake, yale mawazo yake ziko sawa, na ukweli uchungu wote utaifeel, elewa.
Ziko sawa. Ni kweli.
Lakini hupaswi kumjibu, unapaswa kuiachilia vile vile na usonge. So mimi uziona pale, mimi hufurahi bro, mimi hufurahi by the way, na mimi napenda interaction na mashabiki zangu pale kwa comment. Kujibu swali la mama ama si mama, ni mbaba ama si mbaba, bado nitakuwa nafanya makosa makubwa sana nikiliweka wazi mbele ya kamera, kwamba ama nimtaje ni nani, ni mzee, ni msichana, ni mwanamume, unajua ni, Yaani nitaheshimu ile kauli yake kwamba la, Lemmy usiende.
Okay, ukiweka wazi. Ila ukisema ni mwanaume ama mwanamke hakuna shida.
Bado mwisho wa siku nitakuwa ninafanya makosa.
Kwa sababu kuna mwanamke msichana, kuna mwanamke ni tu.
Mimi nasema hivi, mimi Lemmy nasema hivi,
Ila ukisema kijana ama mwanamke ama
naomba basi nikwambie hivi, mimi kulingana, mimi ni mtu ambaye natii sana bro. Hata wewe unajua.
lakini hakukwambia usiseme ni mwanamke, usiseme ni kama usiseme ni Esther alikupatia yani.
Sasa bado nitakuwa nafanya makosa makubwa sana hata nikisema jinsia gani.
Kuna baadhi wanasema, juzi nimeona umefanya interview last year ama ni huu mwezi umefanya na mama Aisha Jumwa. Unamjua? Kuna umefanya interview naye by the way.
Aisha Jumwa, yes.
Unafanya interview na watu wakubwa sana.
Yeah, nashukuru
Kuna comment niliona ikisema hivyo
kuwa
kwamba ni Aisha Jumwa ndo alikuletea kama zawadi.
Aisha Jumwa ndo aliniletea dipi hiyo ya kamera.
Hiyo hiyo kamera.
Sio kweli.
Oh, si.
Sio kweli, si yeye. Lakini ni mtu mwingine tofauti.
Oh, sio mwanasiasa labda.
Sio mwanasiasa. Sio mwanasiasa. Labda nikikupa udaku kidogo, labda sio mwanasiasa hapo tu. Sio mwanasiasa.
Lakini ni mama hivi.
Yaani haezi kuwa mama wala mbaba bro. Ni Mungu tu.
Oh, haizi kuwa mama ama baba, itakuwa ni kademdemu.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu bro. Zawadi kutoka kwa Mungu.
Ni wewe na aliyekupatia zawadi na Mungu anajua tu.
Na Mungu. Na Mungu, na Mungu pekee.
Nakubali. Kabidi mtafuta wenye walituma hiyo parcel tuifuatilie kama ma DCI mpaka watuambie who sent this parcel, tupatie namba, tupatie name nini.
Sasa wewe tutakuwa takia nini eh?
Na isere hongera sana bro. By the way unafanya kazi poa na naamini ni kwa sababu ya kazi ambayo unaifanya.
Wewe ni mdako sana.
Ni kwa sababu ya kazi ambayo unaifanya ndio ukawa zawadiwa. Mwanzo hongera pia.
Yeah. Nashukuru kaka.
Na hata sisi tutakuzawadi siku moja, ila sisi tunakupatia baraka kwa saizi.
Nashukuru. Nashukuru.
Bro, umefanya mahojiano pia na watu wakubwa wakubwa sana. Kama juzi nimekuona ni jana. Jana nimekuona unafanya na mheshimiwa pia mkubwa sana. Nimeona umefanya na watu wengi sana ambao wana nafasi kubwa sana katika uongozi. Mwanzo unajitayarisha, kabla sijakwambia una feel vipi wakati unapata nafasi kama zile. Unajitayarisha vipi labda wakati unajua bana una interview fulani na mtu fulani hivi nini bonge kama Aisha ama ni Mbogo ama nani ulikuwa naye jana juzi?
Kulikuwa ni Mbogo, Ali Menza Mbogo.
Ali Menza Mbogo.
Alikuwa mbunge wa Kisauni.
Haya alikuwa mbunge wa Kiswahili. Of course watu kama wale huwezi wafurukia tu.
Yeah.
Labda unajiandaa vipi?
Kwanza nishukuru sana mahali ambapo nafanya kazi Msenangu FM ni redio nambari 1. Hiyo ni ukweli kabisa, Pwani, na sasa hivi tuko step 2-3 kuingia katika redio za kitaifa. Ni mazingira mazuri yamenikuza, na kwa mimi kuwa katika timu ile, I think ni kitu cha kawaida sana kuhoji watu wakubwa kama wale. But niseme tu kwangu ni fahari kubwa sana, ni big, big step yani kwenye maisha yangu. Ni kitu ambacho nilimwomba Mungu siku moja ije itimie, na ndio hii yani, na naishi na ndoto yangu, najua naishi kwa ndoto yangu. So kujitayarisha, tuko na team pale like a teamwork, tunafanya kazi as a teamwork.
Okay.
Most of the problem in this world will come to an end kama tutafanya kazi kama teamwork.
Kama timu, timu.
Najua teamwork. So mgeni kama vile huwa sisi tunaketi as a team, tunafanyaje? Tunapanga, tunafanya research kwa pamoja, tunakuja tunaandaa maswali pamoja, akija na mimi ni kwa kudeliver. So hayo ni matayarisho kabla tuingie kwa kipindi. So mimi hujitayarisha, lakini tujitayarisha as a team. Yani sisi tuna move as a team, na mimi naamini nguvu katika ushirikiano sana. Hasa mimi.
Unahisi vipi labda? Ama inakufanya pia usikie nini?
Na feel poa sana. Nimekwambia na narudia kwamba naishi na ndoto ambayo nilikuwa niko nayo. Hii ni ndoto ambayo nilikuwa niko nayo toka way back, na Mungu ameidhihirisha, amepiga muhuri kabisa. Sasa hivi ishi kwa ndoto yako. So kwangu mimi ni jambo moja najivunia sana na nashukuru Mungu sana, na kwa wale wote ambao wamenisukuma mpaka kufika pale, wale wote ambao wananisukuma mpaka penye niko kuzidi kusonga mbele, ni mimi nafurahi na nawashukuru sana bro. Yani
Kwa wale wote ambao umefanya nao mahojiano bana, nani ambaye ulifanya naye ukahisi bana ako easy fresh, yani ako mka vibe zaidi? Of course wote mmefanya vibe na wote, sisi sema hamja vibe na pia ni sio heshima labda, lakini kuna yule of course lazima mli vibe sana bana.
Wengi. Wajua nimehoji wasanii, nimehoji wanasiasa, wafanyabiashara, mimi michezo, wanasiasa.
Wanasiasa. Mimi nataka wanasiasa wao.
Wanasiasa mwenye nimevibe naye MCA wa Tezo, Thomas Mumba Chengo.
Tezo One by the ni mwanasiasa. Anajua mbali na ule wanasiasa, mbali na ule kiongozi, ni rafiki yangu. Naelewa. Ni rafiki yangu, tunashirikiana kwa mambo mengi sana. Mbali na huu mambo ya siasa huko, yani huku chini ni ndugu yangu, ni mkubwa wangu, tunashirikiana mambo mengi sana. So Thomas Chengo ilikuwa hata rahisi kufanya naye mahojiano. Yaani unajua kabisa, alafu uko na data zake vizuri. So ukitaka kumchapa hapo, utamchapa hapo, utataka kuanguka hapo, utaanguka hapo. Yes. Yeah.
Okay, ni kitu gani kinakuudhi kwenye hii kwenye hawa ma content creators? Sisi content creators ambao tupo. Wewe uko mainstream, lakini kitu gani ambao labda kinakuudhi kwenye hii content creation ambao unaiona inaendelea sasa hizi?
Mi bro, kwanza hata niseme, hata si nikisema tena naudhika nitakuwa nakosea sana. Kwanza niwape kongole ma content creator wote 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 wote. Mazee wameamsha game mazee. Wamefanya paka sisi ambao tuko mainstream tunaona vitu very easy. Easy bro.
Au sio?
Najua. So wanafanya kazi na hakuna kitu mbaya kama ni content creator. Hata kucheka hihi ni content.
Yeah. Ah, sio.
Unaona? So zaidi ni kuwahimiza tu wajiongeze, wazidishe ubunifu, unaona? Wajiongeze, unaona? Kama ulikuwa ukishoot na simu, kamera nini kidogo, wa save save. Alafu wajue sasa kibiashara, wanaingia kibiashara kikweli. Sasa si uselebu kutaka kujulikana, kutafuta followers numbers nini, oh mimi ni celeb.
Yeah.
No, convert. Kama wajua kuna vitu kama Meta zinalipa huko, fanya kweli kweli, fuata zile procedures, sababu mwisho wa siku lazima wewe ungekuwa ufanye hii kitu, ungekuwa wewe hujafungua hii brand yako, hii kampuni yako, kama wajua mwisho wa siku haiweki kitu kwa juu ya meza. Najua wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafaidi katika mitandao ya kijamii. Najua YouTube inakulipa, na najua kuna ma Spotify zako zinakulipa hivyo hivyo, najua ma website.
Milioni na milioni.
Hey, nitakukopa tu. Jiongeze, yani wajiongeze, na yani hapo nitasisitiza wajiongeze. Na mwisho wa siku wapendane, watu washirikiane.
Oh, wallahi.
Baadhi napenda love ambayo iko sana. Ukiangalia kuna content creators wanakuja pamoja, kina Timatsi, wakina Nyevu Fondo, wakina Ruby Kache, Magwaya, jamaa wengi sana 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 wamejialign vizuri sana ndugu zangu hawa. Unaona wanachapa kazi bro.
Au sio?
Sana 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 chapa kazi, na mimi najivunia.
Najua hiyo list umetupa kwa sababu ya Nyevu Fondo.
Kwani na nini?
Oh, by the way, mko Malindi sasa hivi ushampitia nini na nini?
Tumeongea but hatujaonana.
Oh, ndio mnaenda kuonana.
But amesema atakuja event.
Okay.
Atakuja event.
Lazima leo mpandishe stage. Kuna time alilalamika hujampandisha stage. Leo vipi?
Apande.
Hapandi stage.
Ile kwa lipi? Apande kwa nini? Apande, tulie huko huko tu.
Akana mashabiki.
Yes, angoje jibamba. Aje juu kwa nini huko?
Of course lazima, kwa sababu ni mtu ambaye mmekuwa karibu na yeye.
Daima. Kwa karibu tuko na ukaribu huko, lakini sio karibu kwenye shughuli ya watu.
Alikuwa msanii.
Ni shughuli ya wenyewe ile bro. Lazima tuheshimu protocol za wenyewe. Kuna program imetolewa, so lazima tufuatilie program. Haimaanishi mimi na wewe kama tunajuana nje, ukija pale no. Nyevu Fondo ni mtu wangu, mwanangu sana, mama wangu, jishangazi langu, na mind sana.
Au sio? Sio.
Anajua hilo. Na wao anamwambia ukweli. Ah, wewe bana cheki mapenzi yetu huku kando, huko kazini achana nayo. Mapenzi ya?
Yenu. Aha. Mapenzi ya Nyevu Fondo na Lemmy uko kando.
Huko kando.
Wanasema wewe ndio MC ambaye analipwa zaidi pwani.
Sijui nakaje hiyo. Sidhani.
Wanasema hivyo.
Hawa acha waseme, hapana. Kuna watu wanakula pesa zaidi yangu ambao nawaheshimu, wamenitangulia.
Lakini wewe kila weekend bro uko shughuli.
Nashukuru, kwanza niwashukuru sana wale wote ambao wananiwaza na kunifikiria kwenye kunipa gigs mashughuli.
Kuna ile ya kupima nini na nini ilisema bana bro unalipwa fresh. Wewe ndio the most paid MC in nini. Mwanzo Mombasa yote nasikia saizi umefika hapa Chumani unakuja hivi unaenda Lamu.
Babu. Haina ukweli, haina ukweli. Lakini nashukuru kwa kile kipato ambacho nakipata kutoka na hizi shughuli zangu. Mimi najua wako watu ambao wanakula pesa vizuri zaidi yangu. Kuna MC ambaye amenitangulia, taja wakina Mtana wa Mwaringa, taja wakina MC Sada, unajua wakina Bahati Ngazi, kina Meza Mwangemi. Ni MC ambaye ametangulia na nawaheshimu sana. Na mimi bado niko, bado nakuwa. So kulinganisha pesa ama kipato nachokipata, sidhani.
Okay, ushaifika siku moja unaenda kwa MC tuseme kwa event fulani alafu ukaa Hiyo siku uko off kabisa, una vibe kabisa, uko off.
Hutokea, hutokea, hutokea.
Unafanyaje sasa?
Mimi ni mtu husoma crowd haraka. Alafu niko flexible sana. Ni flexible ya aina ya kwamba naweza poteza lile wazo nilikuwa nalo lanisumbua, na nikiangalia wale mashabiki zangu vile tayari ile furaha mimi na yani wale ndo matajiri wangu mimi waona. So naweza simama pale stage pa kuongea lakini bado haijakuja mood. Lakini ukiangalia mashabiki hivi kuna mood fulani inakuja tu.
Yeah.
Yani wale ndo matajiri wangu, so naona huyu ameniudhi ama nani amenifanyia hivi. Hata nipa pesa, acha nichape dili nipate pesa bro.
Au sio?
Alafu nilivyo hao watu wametoka mbali wamekuja kwa sababu ya hii shughuli, labda kwa sababu yangu, mtu mwingine, mtu mwingine. So kama mimi niko nayo space, mimi na deliver. Na wale ndo wananipa muda, wananipandisha bro. Haki ya Mungu.
Au sio? Leo naenda kupiga shughuli man, na of course na tutaki tukutoe madini sana mwamba mpaka uende ujipange na nini. Najua ushaimba imba, ushajipanga jipanga mapanchi mapanchi hivi, sio?
Si unajua lazima tupige mazoezi, fanye research vizuri. Shule yenyewe ni Nzele Festival, ambaye amepanga ni Fadhili Bavyombo, na tumekuwa tukifanya hii toka aanze season 1, 2, 3, 4, sasa imefika 5. Iko Kienyeji Joint pale, ambapo kutakuwa na Ricky Melodies, Mano Bias, Kilifi Music, atakuwepo pia James Ngala kutoka African Sounds Band, unajua, alafu kuna special appearance, Baditora atakuwa pale, atakuwa pale.
Baditora.
So ni shughuli ambayo pia amealika watangazaji wote wa Msenangu FM watakuwa pale. So mimi ni kitu kimoja mimi najivunia sana na nafurahi sana Fadhili Bavyombo bado ananikumbuka kakangu, tunashirikiana mambo mengi mbaya sana. Ni jamaa moja peace sana. Na nashukuru wote, hata si Fadhili tu peke yake, wote ambao wananipa gigs. Wote wananipa gigs wananikumbuka. So leo tuko pale kuhakikisha kwamba tunaweka historia kivyake Malindi. Tukifika asubuhi tunarudi tena makazi yetu.
Haso.
Kupambana mzee harakati.
Mwanzo kesho na kipindi Sunday.
Sunday kuanzia saa 4 pale mpaka saa 8. Alafu tunafunga kazi.
Pambana mwanangu, au vipi?
Haina msamaha mzee. Haina msamaha.
Hakuna huruma.
Haina msamaha. Mimi by the way unazidi kuniinspire bro. Hii itakuwa kama mara sijui ngapi narudia bro.
Mara 8.
Bro, kama kuna watu tunaheshimu bro. Yaani wewe ungekuwa angalia pesa sijui ungekuwa vipi. Lakini mimi nalala mazee sana na yani
Aminia.
umeona njia zangu nikikua, nimeona pia pale umetokea, japo labda sina uhakiki kabisa pale ambapo umetokea, lakini pale ambapo nimeona umetokea ni kitu kimoja mimi natamani bro, pia mimi siku moja niwe kama wewe.
Afadhali penye umeona nimetokea. Ungeona basi penye nilitoka, aungelia.
Matatizo. Paka ukapata tunda.
Ndio hilo jina matatizo kabisa.
Ndio mpaka ukapata tunda.
Ah, basi ungelia.
Alafu bro, Mungu anakupenda sana mzee. Hakuna kitu kizuri kama kupata mtu supportive. Mwanangu na mtu supportive sana.
Mtoto mzuri lakini.
Wewe si unaona pia.
Anasema kuna jamaa kwa anasema waacheni watoto wazuri waje kwangu kwa maana ufalme wa Shampuzy ni wao.
Basi acha yule mtoto mmoja tu.
Au sio?
Hao wengi waachie kina Hamz Munga.
Oh, by the way. Oh, Hamsimunga, by the way, Hamsimunga nasikia anapenda sana.
Hao wengi waacheni uende kwa baba mlezi.
Hamsimunga.
Wewe cheki, wewe kwa Yesu wa mtu mmoja tu. Alafu Yesu wajua mbinguni atakuwa binadamu jinsia zote. Hamz Munga, mwachieni hawa watoto wote wa kike wamfuate yeye.
Na Hamso, wamwambiaje Hamso?
Hamso Shupavu. By the way, congratulations to Hamso Shupavu. Sijaiongea mbele ya kamera mama Mike. Ni kakangu, binamu wangu. Mimi na yeye tunajua penye tumetoka na pale tunaenda. Yeye husema hivyo na mimi nitarudia kauli hiyo hiyo. Lile ni dini bro. Lile ni dini, lile ni ubuyu ile. Na unajua ubuyu haukosi ukoko. Sasa nilifurahi sana ile step alipiga kutoka radio ya Lulu mpaka Coco FM. Ni step nzuri. Ni step nzuri na nampa kongole. Kazi aipige kama anavyoipiga. Alafu Mungu azidi kufungua. So mimi ni mtu namheshimu by the way. Anafanya kazi poa. Yani sitaki kumsifia sana, lakini kila mtu analijua kuhusu Hamso. Ukitafuta ubaya wa Hamso kuupata ni ngumu sana.
Au sio?
Yani ni ngumu sana. Sana sana.
Mwambie basi ile nini si ya mama ile kamera wewe unasema.
We mzee una bifu. Hamso Shupavu kakangu, wewe una bifu. Sasa hivi nitakuwa mimi naja kupiga mimi picha sasa. Achana na hiyo iPhone yako. Kuna Nikon hapo. Kuletea Nikon. Mama, na Nikon.
Hatari.
Alafu nakuletea paka director.
By Wa kike ama wa kiume?
Wa kike.
Au si?
Wewe una wa kike, wewe una wa kike, mbona nataka nimpeleke wa kiume?
Usitukopi. Tafuta jamaa. Tafuta huyo Hamsi huyo.
Basi wewe sasa mimi sasa nitaamua tupige transfer.
Tafuta transfer.
Tumtoe director huku, tumpeleke kule. Unasemaje?
Basi contract basi na masharti bro, sijui kama mtaweza.
Ah, wapi?
Ngumu.
Ha?
Ngumu sana contract na masharti sana. Unaona kama wale watu wasanii wanatoka kwa safi sijui ukijitoa tu hela nyingi sana. Kwa hiyo
Sema poa tu.
tukaushe. Show njema G, show njema man.
Mimi nashukuru bro, nimefurahi sana by the way nimekutana na msanii wako.
Thanks for coming. Umeona?
Nimemuona na mapozi sana mzee.
Amvalia ma Air Force.
Na mapozi hapo kwa piga Saidei sema Mr Blue.
Angalia. Angalia. Sasa Mr. Blue hivi nini? Alafu saa kubwa.
Saa kubwa, pesa, pete na hajaoa.
Na silver lakini hakuna fake.
Mcheza. Ah, wapi?
Ah, you have a silver bro, hakuna fake.
Malindi kuna silver.
But zimetoka of course zimesafirishwa.
Young Jita zile zake ni silver. Anyway, tusifike huko. Brother, mimi nashukuru.
Aminia sana.
Mimi nashukuru kwa kufika hapa, nimefurahi sana.
Okay.
Nashukuru sana jamii nzima Shampuz kwa mapokezi mazuri.
Aminia.
Ni familia yangu, hii ni familia yangu yani.
Of course, of course, of course.
Ni familia yangu siku zote. Nawapenda. Bwana, tuzidi kusubscribe bana, tuzidi kushare. Interview kama hii kubwa bwana utaipata wapi? Haya maneno ambayo nimeongea hapa sijui nitaongea wapi tena. So kwa upendo mkubwa, naomba tu subscribe, alafu kuna hiyo hapo bell, wewe gonga pale ili habari zote, udaku wote, mambo yote mazuri mazuri, exclusive zote tutakuwa tunazipata hapa, si ni kweli? Fuata TikTok kule pia, Shampuz, unajua, IG, mtandao wa X, upendo udumu, upendo udumu, Shampuz ndo nyumbani mzee.
Okay. Au sio? Aminia sana bro.
Asante.
Bana, mastori kibao na wana amazing brother anaitwa Lemmy Lito Sogohe. Waweza mfuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza cheki cheki pale.
Hata ni hoa.
Unasikia?
Hata ni hoa.
Hata ni hoa.
Hoa pe hoa renyi mwene mamangu we.
Hoa peringi na ni mamangu we. Tiki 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 da. Bana kama kawaza mimi naitwa Shaban Francis na hii ni Shampuzy Show. Asante sana Esther Nyambu. Bana kwa kisha picha na sauti nafika fresh na hii ni Shampuzy Show.
Ngoja. Hebu tutoe shukrani vizuri huko mwisho. Tuweze anzia mwisho kuja mbele.
Okay. Bana, mega shout out to the Libya the camera Esther Nyambu kwa kuhakikisha picha na sauti bana viko vizuri.
Uko juu.
Au sio?
Mungu akuweke sana.